Masuala ya afya sasa. Mpango wa afya gharama ya chini kwa Wakenya wote maarufu kama UHC umezinduliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta leo katika mji wa Mombasa. Huduma hizo zitafanikishwa katika kaunti zote humu nchini. Wakati huo huo, kongamano la kimataifa kuhusu mafunzo kwa wahudumu wa afya pia limeanza leo katika mji huo huo wa Mombasa. Mwanahabari wetu wa mjini Mombasa, Kevin Mutai, na mengi zaidi.
Rais Uhuru Kenyatta aliandamana na mawaziri pamoja na wakuu katika sekta ya afya. Alizindua stakabadhi maalum ya mchakato unaohusu huduma ya afya yenye ubora zaidi kwa Wakenya. Mpango huo wa UHC sasa utapigwa jeki katika kaunti zote 47, serikali ikiweka mikakati ya kuwekeza zaidi katika bima ya afya, ujenzi wa hospitali na hata kuongeza wahudumu wa afya.
That my administration has successfully set the unshakable foundation for achieving our goal of 100% health insurance coverage, and as a result, access to affordable and quality health care, so that never again should a Kenyan needlessly suffer or be driven to poverty because of medical bills.
Malipo ya NHIF sasa yataambatanishwa na huduma namba kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu ili kuchangia uwajibikaji na uwazi. Wito sasa ni kwa Wakenya kujiandikisha. Wakati huo huo, kongamano la kitaifa kuhusu tathmini na uainishaji wa mafunzo ya wahudumu wa afya limeanza leo Mombasa, lengo likiwa ni kuweka mtaala na mafunzo yanayofaa.
This competency-based curriculum is working in many African countries. And let us not politicize it and support His Excellency the President's drive that we move forward in that direction.
In the coming months, WHO will publish new evidence and guidance on competency-based education to support your national dialogue. Last year, we also broke ground on the WHO Academy, which aims to transform lifelong learning for health impact globally.
Maafikio haya yaliyowaleta pamoja matabibu kutoka nchi 26 duniani yatasaidia kuongeza tajriba zaidi kwa wahudumu wa afya nchini.
We must train for our own personal health care. It can no longer be the lowly for the low, because then we have assumed the mantle of being the colonizers of our own people.
Going forward, we do not need to go to India for treatment. We'll do it here. But the question is, of course, whether we will have the caliber of persons, the doctors, the engineers, biomedical engineers that we need to ensure that not only do we treat Kenyans, but we also cater for those who may want to come to our country for treatment.
Juhudi hizi pia zitachangia vita dhidi ya COVID-19 huku serikali ikipania kutoa chanjo zaidi ya milioni 27. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.
Naam, asante sana Kevin Mutai kwa taarifa hiyo.